A man early today succumbed to injuries he had sustained after he was attacked by an elephant last evening. The deceased, Clifford Gichunge, was walking back home from Ruiri Market on the Ruiri-Meru highway before the attack. The victim's wife, Harriet Makandi, says she rushed to the scene on receiving reports of the attack and took her injured husband to Meru Level 5 Hospital, where he was admitted. However, the family received the tragic news of his death this morning when they visited the hospital to check on him. Residents of Kithoka village in Imenti North sub-county of Meru have complained to the Kenya Wildlife Service over the marauding jumbos that are destroying crops and farms and killing residents.
Aligongewa kwa barabara akaanguka kwa kamtaro kengine kalikuwa hapo. Saa ndio gari zilikuja tukasimamisha moja, tukamweka ndani, tukamkimbiza kwa polisi. Baada ya hapo tukampeleka hospitali. Wakati tulimpeleka hospitali aliandikiwa, akaadmitwa, akapigwa x-ray. Kuna mahali alikuwa amedungwa mahali mingi sana kwa mwili. Asubuhi ya leo ndio niliamka mapema sana saa 12. Nikasema tu acha nitengeneze chai kidogo na chakula ili nikimbie hospitali nione kama ako tu. Wakati nilifika hospitali niliangalia tu kwa mlango hivi, kuna kitanda alikuwa amelazwa hapo. Kuangalia tu nikaona hakuna mtu.